Sasa tuelekee kwenye historia ya mwisho. Mechi ya robo finali ya ligi ya mpira wa sodo iliyotukutanisha timu za Vegas dhidi ya Spanyo umevunjika kwenye uwanja wa Popobawa Tandale baada ya mchezaji kupewa kadi nyekundu, mechi ikaishia hapo hapo. Balaa.
Nini?
Wametuonea bwana, wametuonea.
Piga kadi nyekundu.
Pia makaratasi kadi nyekundu kila siku mara pili inarudiwa.
Mara pili inarudiwa. Hii ni finali au ni robo finali?
Finali. Mara mbili na kadi nyekundu, hii mara pili watuonea. Kadi nyekundu wachezaji wawili, umeona wapi? Wapi na wapi? Kadi nyekundu mbili. Wanatuonea kila siku, wanatuonea sisi.
Majina
Timu yetu tuondoe. Wewe tulia, usikimbie. Tulia hapo hapo.
Ni Arusha wanatuletea, wanatuanzishia makombe, afu dakika mwisho wanapanga matokeo. Watu pangia matokeo mara pili mechi inarudiwa ujue.
Nyekundu jamani mbili.
Kadi mbili inatoka kwa pamoja.
Naitwa Shabani Mweusi.
Vipi mechi imekuwaje? Mlikuwa mnacheza dhidi ya nani?
Dhidi ya Vegas. Baada ya kunipa kadi nyekundu ambayo haina sababu yoyote kunipa kadi nyekundu.
Wewe ulicheza rafu au kucheza rafu?
Hamna, sijacheza rafu. Nimeenda kumwambia haki refa, yeye kanipa kadi nyekundu. Kapangwa yule. Kwa sababu refa kama ananitukana mimi na mimi nashinda kumtukana yeye. Kwa nini nashinda kumtukana yeye? Kwa maana ananitukana mimi. Mechi ya pili. Mara kwanza nyekundu, mechi ile nyekundu kwa sababu ipi?
Timu yetu inaitwa Espanyola. Kadi nyekundu haki sema mpira Uswahilini, unajua baadhi ya mpira Uswahilini ndio unavyokuwa. Kadi nyekundu haki sema nataka kukubali matokeo ya wapinzani wetu. Sisi tupo tayari kuendelea wao tu. Sisi tumoja kucheza mpira, moja kushinda, moja kuleta burudani. Wao ndio wanafanya fujo.
Hii ni katika hatua ya robo finali au
Hii hatua ya makundi bado sema home and away, mechi mbili ukifungwa anaongoza kama goli anapita.
Jamani, tuondoke, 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 mpira umeisha.
Aitwa Hamza. Hamza Bindo. Wamegomea mchezo, hapa 1-0, sawa. 1-0. Refa maamuzi yangu, refa atukana ile siku moja wala tu isingi. Ile kanitukana kantia msingi, nikampa kadi nyekundu kwa leo. Kwa sababu mechi hii mechi ya pili imepigwa hii. Mechi ya kwanza hivi wamepigwa 2-1. Sawa, pigwa 2-1 mechi ikavurugika, imerudiwa tena leo.
Sisi tuliwaambia kabisa, yani lazima watagoma kwa sababu tulichowafanya leo tumwapiga jini mfarakano. Yaani jini mfarakano lazima wagombane wenyewe kwa wenyewe, ndio hilo tulilofanya sisi.
Hilo jini hatari hilo.
Hatari mfarakano, yani visa linavunjwa chooni. Kwa hiyo lazima wagombane kwa wenyewe. Tuliwaambia hata kesho nataka tena hao.
Sasa kama waogope kwa nini wapiga jini mfarakano? Si waache mchezo.
Mfarakano maana yake wagombane wenyewe kwa wenyewe tu, ndio jini mfarakano linaitwa.
Ukiwa kama mratibu na kiongozi, nini kimetokea unaweza kuambia nini mashabiki wako?
Mechi imerudiwa. Kuna watu wa mpira na kuna watu sio watu wa mpira. Tuzungumze kiukweli tu. Umeelewa? Kwa sababu kama watu wamehitaji mechi irudie, tumepambana kama viongozi. Upande wa pili walishinda mechi ya kwanza 2-1. Upande wa pili ikatokea fujo, wa bwana wao wakasema tupo tayari kuvunja, kuharibu magoli yote tulikuwa tumepata, mechi ianze upya. Mechi imeanza upya leo. Watu wamefungwa, mwisho wa siku wachezaji wamefanya rafu, wapewa kadi nyekundu, mchezaji anataka kutoka nje. Kwa sheria, kwa kanuni za mpira sheria hiyo hamna. Ukishapewa nyekundu unatakiwa uende nje.
Hadi kombe tunabeba. Yaani ile kombe timu yote hiyo. Wote ndani ya chukua. Ng'ombe yupo jamani, kiangalie. Oya pili. Kombe yetu ng'ombe mpeleke Spanyola.
Ng'ombe. Kichwa cha ng'ombe.
Bwana umndani.
Nini? Bwana si mchezo. Mechi zetu za Uswahilini hizo zinakuwa na furaha sana hizo. Furaha. Lakini sasa kama mechi inaisha.